Niko mbele zenu kuwaomba kura wajumbe wa mkutano mkuu ili tuende kuleta mabadiliko katika jiji la Arusha. Jiji la Arusha lina ugonjwa mkubwa mmoja unaoitwa kansa ya migogoro, na hilo ndilo ambalo mimi mkinipa nafasi nitaenda kuanza nalo. Kama mnakumbuka, kansa hii ya migogoro imedhorotesha kwa kiasi kikubwa maendeleo ya jiji la Arusha, hasa jimbo la Arusha. Leo hatuna stendi ya mkoa. Tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka huu niliongea kupitia vyombo vya habari kwamba hatuna stendi ya mkoa ambayo ni muhimu kwa jimbo la Arusha kwa ajili ya kuongeza ajira na kuongeza pato la mwananchi mmoja mmoja. Tarehe 18 Mheshimiwa Rais kama alinisikia akatengua uteuzi wa mkuu wa mkoa, wa mkuu wa wilaya na mkurugenzi na kueleza kwamba kilichowaondoa ni mgogoro ikiwemo huo wa stendi ya Arusha. Lakini tukumbuke kwamba rais alishasema Arusha kuna mgogoro, katibu mkuu wa chama alishasema Arusha kuna migogoro, mwenezi wetu Polepole alishasema Arusha kuna tatizo la migogoro. Lakini kuna migogoro ambayo tunaifahamu sisi kama wana CCM. Vijana wetu wa bodaboda mara nyingi wanakamatwa na polisi kwa sababu ambazo hazieleweki. Lakini kuna migogoro mingine ya ardhi. Leo hii wananchi wetu wa Mushono Kona hawana uhakika wa ardhi ambao bado ina mgogoro na jeshi la wananchi wa Tanzania. Lakini pia kuna migogoro ya wafanyakazi ambao wengine ni wanachama cha Mapinduzi, wanaofanya kazi kwenye viwanda, wanaofanya kazi kwenye haya mashirika ya ulinzi na taasisi na kampuni za ulinzi, hawana uhakika wa mikataba yao, wanaumia, wengine wanakufa kwa pressure. Lakini kuna migogoro mikubwa pia baina ya wafanyabiashara na mamlaka ya mapato TRA, wanawakadiria viwango vikubwa vya kodi. Lakini kuna migogoro baina ya wananchi na mamlaka ya maji. Kuweka maji ni tatizo katika jiji la Arusha, gharama ni kubwa sana. Lakini pia bili zinalalamikiwa kwamba wanabambikiziwa. Arusha ina migogoro, kuna maeneo kata zinapendelewa maendeleo, kuna kata hazipendelewi, hazina maendeleo kabisa. Hata utoaji wa mikopo kwa halmashauri yetu imekuwa ya upendeleo. Kuna kata ambazo vikundi havijawahi kupata mikopo ya maendeleo hata siku moja, lakini kuna kata ambazo zimepata mikopo mara nyingi.
Umemaliza sekunde 1.
Mimi ni kama Daudi, naenda kutetua mgogoro wa Filisti na wana wa Israeli. Nitasimama katikati na kwenda kumwangusha Goliati ambaye ni chama cha upinzani. Mkinipa nafasi kama Daudi, Goliati ambaye ni Lema hatopata nafasi Oktoba 20.
Omba kura.
Naomba kura mnichague kwa kishindo, tushinde. Na mkinichagua mimi hamtaonekana mmenunuliwa, kwa sababu sijamuomba mtu kura nje ya ukumbi zaidi ya hapa. Asanteni sana.
Asante sana Victor. Swali la kwanza.
Changamoto ya wakazi na vijana wa Arusha na kina mama ni ukosefu wa ajira. Mimi nikiwa kama mbunge, ofisi zetu za kata nitazitengea utaratibu wa kuanzisha sakosi za mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Huko nyinyi kama wajumbe wa mkutano mkuu, lakini pia kama wana CCM ambao viongozi, mtawatambua vijana na wakina mama ambao wanahitaji mikopo kwa ajili ya biashara. Mtawapa mafunzo ya ujasiriamali, na kupitia hizo fedha ambazo mimi nitazishusha kupitia ofisi ya mbunge, mtawapa vijana hao mikopo, itarudisha heshima kwa Chama cha Mapinduzi na kwenu nyinyi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kitaheshimika siku zote.
Asante sana.
Leo hii nimesimama kwenu kuomba ridhaa yenu ya kuwa mgombea ubunge wa Arusha mjini. Nyinyi kama viongozi leo hii mna nafasi ya kipekee kabisa kumchagua kiongozi ambaye ana majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kuwa msemaji wenu ndani ya chama, na jukumu la pili ni kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Nimezunguka nchi nzima, nimeona kazi kubwa ambayo nyinyi viongozi wa ngazi ya chini ndani ya chama mnaifanya, ngazi ya kata na ngazi ya matawi. Kazi yenu kubwa ni ya kujitolea. Lakini leo hii ni wakati wa kuangalia ni nani ataweza kwenda kuwasemea nyinyi viongozi wa kata na viongozi wa matawi. Ni nani anaweza kwenda kuhoji leo hii kwa nini katibu wa kata analipwa shilingi 5,000 kama posho, na kwa nini mpaka leo katibu wa kata posho yake imechelewa? Kwa nini katibu wa tawi analipwa posho ya shilingi 10,000 na kwa nini mpaka leo amesahau kwamba hiyo ni stahiki yake? Mbunge ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ina majukumu yote ya kupanga mapato na matumizi ndani ya wilaya. Mbunge lazima awe msemaji wenu, asiwe mtu wa kwenda kukaa kimya na kuacha nyinyi viongozi wa kata mkiwa mnafanya kazi kwa kujitolea. Lazima mtu aweze kuhoji kwa nini katika ngazi ya kata na matawi kazi na kujitolea, lakini ngazi ya wilaya kwenda mpaka taifa ni utumishi. Kwa nini tunakuwa na ngazi mbili tofauti? Kwa nini leo hii katibu wa kata na katibu wa tawi na mwenezi Hana stahiki kama mtumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Niwahakikishie, hichi chama sio chama maskini. Arusha tulikuwa tunakusanya milioni 7, sasa hivi tunakusanya zaidi ya milioni 40 kwa mapato. Kwa nini mapato haya kwenye kata kama Osunyai, Engutoto, Sakina ambazo hazina miradi hazipati mgao wowote, lakini ninapofika kwenda kutafuta kura, kura zote zina thamani sawa. Lazima awepo kiongozi ambaye anaweza kuhoji kwa nini leo hii kata ya
Jitahidi kufupisha.
Osunyai inadaiwa kodi ya zaidi ya miezi 30. Kwa nini swala hilo lipo? Ndugu wajumbe, mimi naamini kwamba naweza nikaivusha Arusha na tukarudisha jimbo letu. Nina uwezo, nina elimu ya kutosha, na degree 2 ya utawala wa umma, na degree ya sheria na degree ya kwanza ya sheria. Naamini kabisa tunaweza kwenda kupambana na wapinzani na kurudisha jimbo na kurudisha heshima ndani ya Arusha. Naombeni kwa heshima na unyenyekevu mkubwa mnipe ridhaa yenu niweze kupeperusha bendera ya chama chetu na kurudisha jimbo letu. Nawashukuru sana na naombeni kura yenu.
Wa kikao hiki, wasimamizi wa uchaguzi na waheshimiwa wapendwa wajumbe, niliyesimama mbele yenu naitwa Kalisti Lazaro, niliyekuwa meya wa jiji la Arusha. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu na heshima nimesimama mbele yenu kuomba kura ili niwe mwakilishi wenu. Tangu nimekuwa meya, nimesimamia kazi na ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri, nimewaunganisha wana Arusha vizuri. Mkakati wangu wa kwanza, kuwa na mipango shirikishi kwa wananchi wote na wanachama, kuwa mwakilishi bila kujali dini, kabila wala vyama, uwezeshaji wa kilimo na wa mboga mboga katika jiji letu la Arusha, taweka kimkakati kwenye ufundi stadi kwa vijana, kuhakikisha 10% inatumika kwa makundi yote kwa mujibu wa sheria za halmashauri, kuongeza vyanzo vya mapato yetu ili tuweze kuleta maendeleo, kusimamia matumizi na kuleta tija ya miradi yote ya serikali itakayoletwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kama ambavyo nimefanya siku zote, kujenga umoja, upendo na ushirikiano kwa wananchi wote na wanachama wote, mikopo kwa wajasiriamali bila kubagua. Na nimewatumikia vizuri. Naomba niwe mtumishi wenu. Nitakuwa mbunge ambaye anafikika muda wote, mahali popote, na simu zangu zitakuwa wazi. Nimefanya kazi vizuri, naomba heshima hii mnipe ili niendeleze pale ambapo nimeishia. Ninajua niliishia wapi katika kila kata, katika kutekeleza kazi za wananchi. Ninajua naanzia wapi, wala siendi kujifunza. Naombeni kura, wengi mnanifahamu. Na siasa za Arusha nyinyi mnajua. Hakuna mtu kama Kalisti anaweza kupambana na hao wapinzani. Nina mtaji wa Chama cha Mapinduzi. Nina mtaji wa wananchi wa jiji la Arusha. Nina mtaji wa wapinzani. Nataka CCM niwape heshima kwa kufanya siasa safi, siasa nzuri na kuleta heshima katika jiji la Arusha. Na nimeshaileta heshima kwa kufanya kazi nzuri na serikali. Sikubagua, na wengi mnanifahamu. Mlipokuwa mnakuja ofisini kwangu, sijawahi kubagua, pamoja na kwamba nilikuwa chama kingine. Naombeni kura yenu. Jina langu mnanijua, Kalisti Lazaro, na siasa za Arusha ndugu zangu, hapa tuko 400. Tuna kura 300,000 inatakiwa kwa mgombea wetu wa ubunge. Mimi ndio naweza kukusanya kura 300,000 za CCM tushinde kwa 99%, na nawahakikishieni mkinichagua leo mwanze sherehe kuanzia sasa. Yaani mnatakiwa mwanze sherehe kuanzia sasa kufurahia ushindi, manake ndio tunaanza. Mimi nikishinda leo najiandaa na wapinzani.
Ninakumbuka safari tuliyoianza 2015. Tulikuwa pamoja na nimekuwa mstari wa mbele bila kutetereka kusimama na ninyi, sijawaacha. Hakuna hata mtu mmoja aliyeugua sijaacha kwenda kumsalimia. Ninaombeni tuwe pamoja, kwa sababu mnanijua mimi ni jembe, mimi ni chombo, nitakuwa pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba tunarudisha heshima ya jimbo la Arusha. CCM oyee! Lakini la pili ninachoomba, mnafahamu mimi ni mfanyabiashara, lakini pia mimi ni mtu wa viwanda.
Ninacho kipaumbele kimoja. Arusha tuna kata 25, tuna tarafa 3. Nitahakikisha katika jimbo letu la Arusha, katika kila tarafa tuna Themi, tuna Swie, tuna Elerai. Nitaweka kiwanda kimoja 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 kwa ajili ya ajira ya vijana waweze kupata ajira. Tayari nimeshaweka Moshono kimoja na ninyi ni mashahidi, nina wafanyakazi zaidi ya 200. Mnakumbuka mwaka 2015 nilipata kura 38,000. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi tunaongeza kidogo tu, tunamaliza kazi ya Arusha. Arusha inakuwa salama. Lakini pia kuhusu SACCOS, ninataka tuweke SACCOS ambayo tutaweka riba nafuu kwa ajili ya vijana, wamama, wazee kukopa kwa riba nafuu kwa ajili ya maendeleo. Ndugu zangu, naombeni, mimi pekee Arusha sasa hivi namtaka baba. Baba ni mimi. Tuipeleke Arusha polepole. Hatuhitaji tena kuipeleka Arusha haraka haraka. Tunahitaji tuipeleke Arusha kwa sababu imepitia kwenye misukosuko. Inahitaji mtu wa kutulia na kuponya majeraha ya Arusha. CCM oye! Ndugu zangu, kingine ninachotaka kusema kuhusu barabara, nitashirikiana na serikali kuu, maana nina mahusiano mazuri na viongozi ili kuhakikisha vile vipaumbele vinavyopatikana, barabara, maji, afya na kadhalika, viwe mstari wa mbele katika jimbo letu la Arusha. Ndugu zangu, ninachotaka kusema, Mithali 29 mstari wa 2, wenye haki wanapotawala watu wanafurahi, lakini mtu mwovu anapotawala katika jimbo watu wanaugua, watu wanateswa, watu wanapata shida. Ndugu zangu, niko tayari hapa na kuambia mtakuwa na raha, nitasukuma maendeleo na tumbo. Niamini, hamtachoka.
Muda bado, omba kura.
Hamtachoka, mtafurahi. Niaminini ndugu zangu, kwa sababu nawapigia magoti. Niaminini, sitawatupa, niko salama na naijua Arusha mpaka mwisho.
Ndugu wajumbe, nataka niwakumbushe kwamba niliwahi kupata heshima kubwa ya kuwa kiongozi mwenzenu wa serikali katika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Mnafahamu namna ambavyo tulikuta changamoto za chama chetu ndani ya jamii. Wana CCM, hata mkiwa na mikutano kama hivi leo, mlikuwa mnakuja kuvaa nguo kwenye ukumbi kwa sababu mkipita barabarani ilikuwa ni mtihani mkubwa. Tulishikiana pamoja kuweka heshima ya chama chetu na serikali katika jiji hili na mkoa wa Arusha, lakini tuliweza pia kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo kwa jiji zima la Arusha, lakini na mkoa mzima wa Arusha. Nafahamu kwamba bado zipo kazi nyingi za kufanya. Tuna changamoto ya maji ambayo mradi mkubwa ulishaanza, tuna changamoto ya barabara kwenye maeneo mengi, tuna changamoto ya umeme hasa kwenye kata za pembezoni, Olmoti huko ukizungumza Kelat, Moivalo, najua kazi inaendelea na maeneo mengine. Nimesema kwa sababu naamini kwenye uongozi ambao unaacha alama. Naomba niombe fursa hii ya kugombea ubunge ili yale ambayo tayari nilifanikiwa na nilipendelewa kuyafanya wakati nilipokuwa mkuu wa mkoa niweze kuyaendeleza. Mkiniamini, mkinipa nafasi, sitajifunza. Nitakwenda kuendeleza yale ambayo tulianza pamoja. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba wako baadhi ya watu wanadhani kwamba kuna safu zinapangwa kwenye madiwani. Sina safu yoyote kwenye upande wa madiwani. Nikifanikiwa kuchaguliwa kuwa mgombea kwa chama chetu, nitafanya kazi na mgombea yoyote ambaye nyinyi mtamuona anafaa. Asanteni sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.